Mungu, unajua Mungu anakubariki, si ndio? Msiwahi danganywa na mtu ati pesa haiwezi kubadilisha. Pesa. Woo! Mimi milioni ya kwanza nililipwa. Nilikuwa hii carnival, najaribu kuandika joke, haikuji. Natoka naenda pale kwa ATM, naigiza kadi, naangalia ni kweli ni zangu, natoa dhao, nakuja carnival, najaribu kuandika joke, hazikuji. Naangalia joke, naona Kenyatta akisema harambee. Sioni kitu. Mpaka najiambia sinilipe tu hawa watu wacheke.
Bringing on stage, show your love for Professor Hamo.
Ate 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 we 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 we. We. Mũthuri. Ah, goja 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 goja. Goja. Unajua Israel ametoka hapa, ni time ya kegosho kidogo. Tithero twina mũrata. Hey, Jesore. Oh. Ate. Geithia moto. Ate. We. Geithia ũcoke. Eh? Oh. We. Shika. Ha. We. Unajua unaweza acha tabia baya na tabia baya haijakuacha. Mimi kuna siku ni akitabia mpaka nimeambia Mungu tabia baya nimewacha. Na sio mimi peke yangu, kuna watu wengi hapa. Mimi kuna siku niliambia Mungu nimewacha sigara, sivuti sigara tena. Kwenda. Mungu nimewacha. Nikawacha. Asubuhi nikajipata kwa duka ya sigara na sijui ninaendea nini. Ni kibehavior. Tabia umewacha lakini haijakuwa. Kufika mwenye duka aliniangalia hata aniongeleshi. Na ilikuwa ile wakati pakiti ya sigara ilikuwa inagongwa hivi. Ushaigongewa pakiti ya sigara, sigara nne zikatokea zikiimba umetuacha tumeachika ni sawa. Mpaka naziangalia naziuliza, mimi ndio mnaiba ama ni? Mimi naona peke yangu zinaiba ama ni? Life is not fair. Life is not. It's not. Angalia. Unaona hizi sura nzuri nzuri hapa mbele. Toto. Toto. Kau. Bashara. Hawa wanaitwa Financial Gaza Strip. Hapa usijaribu. Unless unataka tutredishe hashtag free Kenya Jui. Hutu ukiwa hauna pesa hautuonagi town. Hata uzurure the whole day hautukutanagi na watu wa hutu. Hutu hauwezi. Unajua kuna wakati shida imekushika. Shida, matatizo, kukosa, unyenyekevu. Unajua kuna unyenyekevu watu wako nayo ni juu hana kitu. Pesa iko na spirit. There is a spirit about money. Wakati uko na pesa unakuwa na njaa. Njaa inakujaga saa ngapi? Saa 10. Na ni njaa ya baga. Sio getheri. Iko ni njaa iko na heshima. Wacha ukue hauna kitu. Unapitaga hata nje ya bank unasikia harufu ya chips. Kwa bank unashindwa wanapika nini kwa njaa yani ya hata ukiingia bank huko kwa executive banking kuna kuwa kumetulia. Ni kahawa kuogeleshwa mana mihuhu. Na saa hiyo mtu ana transact 4 million. Huku kwa 1000 kelele gai kelele. Wewe unapita laini ya nini? Rudi hapa na unaendea dhao ya nini? Kelele ya 10,000 na ni dhao unaendea. Life is not fair. Na wanaume wacheni niwaambie, niliona rafiki yangu akilia hapo kwa Instagram. Maisha imemkalia. Anasema, oh, I want to give up. Wanaume, kuna vitu mbili zinatoka kwa shetani. Aibu na uoga. Aibu na nini? Aibu na uoga zishindwe, zishindwe sa. Mwanaume usikuwe na aibu.
We unaona spokesman hapa wa serikali anajua kitu anasema ni uongo, lakini anasema na confidence. Anasema kwa sababu hana aibu. Aibu hana. Kwa sababu utakuwa na aibu ukufe njaa. Wewe kama baba ameingia serikali juu ya njaa, ni yeye. Mnataka aongee ukweli aende wapi? Mmesikia Tanzania wanataka spokesman, si wako na wao? Wewe usiogope, ongea uongo kabisa, bora wanalipa. Hata kama unajua ni uongo, sema tu, tokea. Serikali imetenga, tunapanga, tumeweka, na hakuna kitu wameweka. Hawaja, hata wao wenyewe wanajua hawana kitu ya kuweka, hawana. Walikuta serikali haina kitu kabisa, hata hawana kabisa. Hata mimi nyumbani niliwaambia watoto, by the way, mkitaka kitu fanyeni maandamano, munikute bedroom, nitakuwa ninatoka wakati ninataka. Natokea nasema you are bamboozled. Ah! God must be crazy is here. Wow. So happy for you. Yeah. Yeah. Mtu ana aibu. Ako bunge hajawahi changia kitu, lakini ako bunge. Hajali, hajali ni shida yako. Ati ako kwa Hansard ya nani? Watu wa Mumias wanajali Hansard. Hansard ni yenu Nairobi. Hajali, kaa bunge mwanaume. Hata upoteze kila kitu ishe. Ishe kabisa, ufukuzwe kazi, gari ziende, pesa iishe. Toka bila aibu tena. Anza tena. Mpaka shetani aseme kwenda, mwachilie aende. Kikimetusubua. These are very shining examples. Maisha ni kufanya nini? Ogoroki. Maisha ni kujigorokia. Mimi hata kuna siku, acheni waambie. Mungu, unajua Mungu anakubariki, si ndio? Msiwahi danganywa na mtu ati pesa haiwezi kubadilisha. Pesa. Woo! Mimi milioni ya kwanza nililipwa. Nilikuwa hii carnival, najaribu kuandika joke, haikuji. Natoka naenda pale kwa ATM, naingiza kadi, naangalia ni kweli ni zangu, natoa dhao, nakuja carnival, najaribu kuandika joke, hazikuji. Naangalia joke, naona Kenyatta akisema harambee. Sioni kitu. Mpaka najiambia sinilipe tu hawa watu wacheke. Pesa itakubadilisha. Mimi nikibarikiwa nilikuwa napenda Mungu kabisa. Siku ya kwanza mliniona mimi na Mungu. Nikitoka Nakuru mimi na Mungu. Acha nifike Nairobi. Hey guy. Mnasemaga huwezi changanywa. Ati mimi am strong willed. Strong willed. Eh? Ati sema sema Morio. Ha? Yaani nani guy? Nani mtu anapenda Mungu kabisa? Hata nilikuwa najiuliza sasa, Mungu mali yako. Unajua video yangu mimi najua nikifika biguni, video yangu ikianza watoto wataambiwa watoke kwanza. Kwa sababu ya waganu. Wakati niliona kimenuka kabisa, nikarudi tu kwa Mungu nikamuuliza Mungu, fanya jambo kwa sababu ushaisota mpaka shule watoto ushatishiwa, ukaambiwa watoto watafukuzwa kesho. Hiyo usiku unachukua chupa za dawa unaziosha, unaweka chumvi na sukari, unazitigiza, unapanga mahali. Watoto wanaamka asubuhi vizuri, wanakuja wabarikiwe na baba kwa bedroom. Ukiwagusa hivi unawaekelea ugonjwa yenye hawana. Unamgusa hivi unamuuliza hii joto yote imetoka wapi? Rudi kwa kitanda. Mwingine gai, joto imetoka wapi? Rudi kitanda. Wanarudi kitanda. Unaamka unachukua zile dawa za jana. Haleluya. Na watigizia unawapea. Wanalala, wanawaleta muujiza. Haleluya, wamepona. Hiyo ni siku imepita. Director akigojea kuaibishe, hakuoni ng'o. Hakuoni, anakutafuta, hakuoni. Hii maisha haitaki aibu. Haleluya. Aibu. Guy, utakufa njaa. Kuwa mogoroki. And I'm telling you, kuna watu wanaita, unajua, I'm going to teach you how to spot Agent wa shetani. Agent wa nini? Agent wa ushaikuwa wale mko kwa ofisi, umekaa na mtu kwa cubicle moja. Mnakosana kidogo. Badala ya kuongeleshe, anaingia kwa email. Anakuandikia kaleta kazuri karefu. Alafu ana CC kila mtu hata mwenye alivutwa. Wadosi wote ndani. Na ni kitu yenu personal. Huyo ni agent wa shetani. Huyo ni wa shetani. Na hao tu, hao ndio bado wanagojeaga mdosi afungue WhatsApp group. Alafu wao wanafungua ingine, wana invite kila mtu bila mdosi. Alafu mkianza kuongea baya kuhusu mdosi, ana screenshot, anarushia mdosi. Hey, guy. Huyo sasa ni shetani. Na ashindwe. Ashindwe. Najua mnagojea niseme kitu ndio mchangamuke ndio niende, si ndio? Sina kitu ya kusema. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Na aibu imeisha. Haleluya.